We maximize your potential.
Okay, bonjour famille. Mi naitwa Nyago. Niko mbele yenu kuwapatia taarifa ya kifo cha ndugu yetu Mr. Gave. Mr. Gave ndugu yetu, msanii mwenzetu katuacha leo. Nimetoa taarifa ya video au nimefanya video hii kwa sababu labda ndugu zetu ambao wako Kongo, ambao wako karibu na msanii wetu, ambao wanafanya kazi na msanii wetu kule Uvira, hawawezi kupata nguvu ya kuwapatia taarifa kwa sababu unajua wako karibu na mtu, na mtu mwenyewe karibu na mtu lazima hawezi kupata ile nguvu ya kufanya video. Mimi nimefanya video kuwapatia taarifa ndugu zangu wote kwamba taarifa ni ya kweli. Taarifa Mr. Gave kutuacha sio ya uongo, ni ya kweli. Na ukipata hii taarifa mwambie mwingine, kwa sababu tujue kwamba ndugu yetu katuacha. Hii taarifa inatuhuzunisha sana sisi kama wasanii ambao tunafanya kazi na Mr. Gave. Kama mie ndio nilikuwa bado niko na chanson naye ya mpya. Charge Remix nimefanya naye, audio kwa YouTube yangu. Na hivi tulikuwa tu mipango ya kushuti video naye, lakini hatuwezi kupangua mipango ya Mungu. Lakini hii imeniuma sana kwa upande wangu mimi, kwa sababu niliamini inaweza kanitoa hapo kunifikisha sehemu nyingine. Niliamini kupitia Charge Remix, lakini mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuipangua. Lakini nitafanya hata ka video ka kumwenzi ndugu yangu, kwa kumwenzi ndugu yangu. Kwa kikubwa ningeomba niwape tu taarifa ndugu zangu ambao ni wasanii wa Nyarugusu, tujitahidi kesho tutafutane, au ukisikia hii video tutafutane, kwa sababu tufanye inyo ya kuangalia jinsi gani tunaweza kwa kumwenzi ndugu yangu, kwa kumwenzi ndugu yangu. Kwa kikubwa ningeomba niwape tu taarifa ndugu zangu ambao ni wasanii wa Nyarugusu, tujitahidi kesho tutafutane, au ukisikia hii video tutafutane, kwa sababu tufanye inyo ya kuangalia jinsi gani tunaweza tuka contribute, tuangalie yenye tunaweza kachanga ili tuwasilishe kule mchango wetu. Ingekuwa na uwezo hivi yenye tuko hemu ya mkaa yetu wenye wanaelewa iki tuko hemu wanaelewa, isinge kuwepo tungepata, ningefanya hata mimi ningetoka hapa nende kule, lakini uwezekano hauko. Ningekuya huko kwenda kuya kumzika ndugu yangu, tumzike ndugu yangu, tumzike, lakini uwezekano hauko. Kwa kikubwa ndugu zetu ambao wako Marekani, wako wapi, ambao wanajijua ni mwanasanaa, ili likuguse kwa moyo mmoja, kwa sababu hakuna mwenye amjui Mr. Gave, hakuna mwenye amjui ile Mwami, hakuna. Na ndugu yetu ametuacha. Na kwenye matatizo watu wanaweza kusema mtu akifa ndio watu watafanya. Yeye tutafanya mtu akifa, hatuwezi kufanya mtu yuko hai. Eti unataka tuwe tunamchangia mtu yuko hai? Ah, yote inawezekana, lakini kwa sababu mtu amefariki, tunatakiwa tuoneshe kwamba sisi tuko na umoja. Ndio maana inatakiwa tuchangishe michango yetu iwafikie ndugu yetu, iwasukume kwa hizi siku mbili ya msiba. Kwa ndugu yangu, taarifa ni hiyo, Mr. Gave ametuacha, msanii mwenzetu katuacha. Ile ni pigo kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye tuliamini anaweza kututoa hapa kutufikisha sehemu nyingine. Nafanya hivi video kwa sababu tukumbushane au tuambie watu taarifa hiyo na ukweli, mjue kwamba ndugu yetu.
Bella Media, we maximize your potential.